Kuna timbwili linakuja. Kuna timbwili injinia kainalo vizuri.
Kauli ya wengi husikilizwa zaidi. Unaambiwa lisemwalo lipo na kama halipo basi lipo njiani laja. Ndo watu wanavyozungumza wengi sana, hasa mashabiki wa The Young Africa kuelekea katika michezo mbalimbali na hasa msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Nipo na mzee wa Kilinge, shabiki kindakindaki wa Yanga, mwananchi huyu ambaye hupenda kujiita mfia timu, lakini wengine wanapenda kumuita jeshi la mtu mmoja, kwa maana anachokisema yeye ndo hicho hicho, hakirudi nyuma. Mzee wa Kilinge, habari yako bwana?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine.
Pole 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 ya uchovu kwanza, kwa sababu tumekuta umetoka kwenye mihangaiko yako, umetulia na ugeni ukaukuta kama huu.
Alhamdulillah. Bwana wewe acha tu, amake mmenifululiza wiki hizi. Sio mchezo, mnanitimbia tu wageni, lakini ndio baraka hizo.
Ndo baraka, ndo baraka.
Hizo ndio baraka ya familia. Hizo ndio baraka hizo, kwa sababu asiyokubali kutembelewa na wageni basi huyo ujue sio mtu.
Sawa. Shetani.
Huyo shetani na mnyama hawezi kulinganishwa na binadamu.
Swala la mnyama litoe, sema shetani tu inatosha.
Hivyo Mnyama niliache?
Mnyama liache. Mnyama liache mzee wa Kilinge.
Niliache?
Sema tu huyo shetani, mnyama liache.
Haya. Mimi najua wewe madarasa umepita. Haya.
Sawa, lakini mzee wa Kilinge, kuna jambo hapa ambalo sisi tukisikia sikia huko tunasema tumfuate mzee wa Kilinge, kwa sababu tunajua mzee wa Kilinge zile za ndani kabisa huwa anazipata, anajua mwenyewe anazipata wapi, lakini tunajua kabisa kuna vitu, kuna madini huwa tukiyataka tunayapata kwa mzee wa Kilinge, tunaamua kuyasafiria.
Shetani.
Kuna mtu alitoka Morogoro kwa ajili ya kuja kumtafuta mzee wa Kilinge tu, kwa maana ameamua kusafiri ili aje apate madini kwa mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, timu sasa hivi inasemekana kuwa watu wanamzungumzia hasi. Engineer Hersi, rais wa Yanga, watu wanamzungumzia hasi na sio chanya. Baadhi ya mashabiki wanamzungumzia vibaya kwa ubaya kutokana na mwenendo wa timu inapoelekea, kwa sababu unaambiwa baba, familia ikiwa vibaya basi baba ndo anabeba lawama, na yeye ndo kama baba wa timu, kwa maana yeye ndo kama rais mwenye dhamana ya timu ya Yanga, anazungumziwa vibaya zaidi. Wewe upande wako umelisikia sikia hilo mtaani huko wakimzungumzia vibaya, watu wakiyapanga yao kuhusiana na Yanga, kwa maana vita itatokea, lakini kwa upande wa Yanga si kwa ubaya.
Mzee wa Kilinge kazi yake ni kunyoosha, sio kupinda.
Ndio
Umeelewa vizuri eh? Kazi yake ni kunyoosha, sio kupinda, kwa sababu ukipinda pinda kesho motoni utaingia.
kabisa.
Umeelewa vizuri? Na uongo ni kitu ambacho sio kizuri duniani.
Taibu kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mimi ni chuma cha kusini, jeshi la mtu mmoja.
Kabisa. Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Palatu palatu mgonjwa alinkunoa. Umeelewa vizuri? Lazima niongee hiyo kauli kidogo. Palatu palatu mgonjwa alinkunoa.
Mambo ya mbwiga hayo.
Ale mwangu aume. Lugha nyumbani kinyumbani huko. Umeelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Mimi nataka niseme jambo moja. Hawa wanayemzungumzia engineer sasa hivi kama wanamkumbusha,
Ni wanamkumbusha kumbe.
kama wanampa tahadhari.
Ndio.
Umeelewa? Asiwachukulie vibaya. Mimi nataka nikwambie jambo moja familia.
Ndio.
Pale kuna timbwili kubwa kweli kweli linakuja.
Pale wapi hapo?
Kuna timbwili kubwa Yanga Afrika, chukua maneno yangu ya hifadhi.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kuna watu wana Yanga wale wa hovyo hawatanielewa. Wale wa maana watanielewa kile ninachokiongea. Umeelewa vizuri? Kuna timbwili linakuja. Kuna timbwili injinia kainalo vizuri. Umeelewa vizuri? Hii mipango watu wamepanga.
Awe M23 wa Yanga wanapanga yao na
Yaani kuna M23 24. Umeelewa vizuri?
ndio.
Yaani wanapanga. Umeelewa?
Ndio.
Kundi la Hamas lipo pale Jangwani, lipo.
Ndio.
Umeelewa? Na yeye mwenyewe kakaa nao hajui. Umeelewa vizuri?
Yeye mwenyewe engineer.
Mimi namwambia sasa, mimi nachana. Kundi la Hamas linashirikiana na Madunduka. Kundi la M23 wanashirikiana na Madunduka.
M23 malizia na wa Yanga.
Wa Yanga, M23 wa Yanga so Goma.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kuna M23 wa Yanga na kuna kundi la Hamas la Yanga. Umeelewa vizuri? Wanataka mdondoshe.
Kuna maanisha Yanga ikifanya vibaya kuna wengine wanacheka, viongozi pale pale.
Umeelewa vizuri? Wapo. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nakwambia kuna timbwili, kuna vurugu inakuja, ubingwa tukikosa sisi.
Bora mpate, mkikosa kuna makubwa anakuja.
Ana maneno ya kuyajibu injinia kwa jinsi walivyomwandalia hao propaganda M23 wa Yanga na waliomwandalia hao kundi la Hamas la Yanga. Umeelewa vizuri? Kwanza maswali haya lazima atakuwa nayo, lazima atamuoji. Umeelewa?
Do.
Timu mwaka huu imesajili kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Timu ina quality.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Kufika timu imeshindikana kufika wapi? Robo.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Imeshindikana kufika robo papatu papatu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Timu imetimua makocha watatu. Watakuja kumuuliza baadaye, wanangeukia.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Baada ya hapo tumekuja kwenye ligi, tunachokifanya hatukijui, timu kubwa. Umeelewa vizuri? Tunaenda tukikosa ubingwa watamuuliza, yani tumekosa ubingwa, tumeshindwa kutetea wa nani CDB benki sijui lile kombe tumekosa, tukikosa.
Ndio.
Siombei tukose. Ila mimi nampa tahadhari injinia, rais wangu wa mpira. Watakuja kumwambia huyu kwamba yeye hakukaa ofisini na kuiwaza Yanga na waza mambo ya kafu.
Kwa sababu ana ofisi mbili kule na huku.
Na kuambia
Ndio.
wataongea. Chukua maneno yangu haya. Haya maneno yataongeleka. Lile timbwili la Mangungu la msimu uliopita litahamia kwetu. Litahamia kwetu.
Ndio.
Hii timu nakwambia, chukua maneno yangu. Hii timu wataleta timbwili litahamia kwetu, alafu katika kuzima moto wake tutaenda kuzima moto na uwanja unajengwa.
Kwa umemgusia hapo Bwana Mangungu, unamaanisha kwamba timu lile halitafanana na hili, litakuwa kubwa zaidi kuliko lile ambalo la msimu uliopita la wana Simba.
Yanga simetulia. Yanga simetulia. Yanga injinia kaifanyia kitu kikubwa sana Yanga.
Ndio.
Kaifikisha mbali kimataifa.
Ila Yanga tu hawana shukrani.
Umeelewa vizuri? Kuna watu hawana shukrani kwa sababu mizizi yao ya pesa imefanyaje? Imefungwa.
Imefungwa ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa timu hili linayekuja hapa, wanaanza wanaongeleaga pembeni. Injinia maamuzi yake peke yake. Unanielewa vizuri? Kuna tetesi niliyopata hiyo baba, kuisema humu mimi nakwambia kwa mimi mzee wa Kilinge.
Usiseme kama usiseme.
Nikiisema humu.
Maana paka mimi natetemeka.
Umeelewa vizuri? Nikiisema humu.
Ndio.
Nikiisema humu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kuna watu watakuja kutukana na watakuja na madefender.
Do.
Umeelewa? Kwa jinsi wanavyomfanyia engineer. Umeelewa?
Ndio.
Mwangalie engineer kama kuna wakati anatamani hata kulia.
Majukumu yalivyo.
Majukumu alivyomvaa na alivyombana, na alafu Yanga ndisi inavyoenda kwa sasa hivi.
Ndio.
Anashindwa hata roho aiweke wapi. Umeelewa? Lakini M23 wako kwenye Yanga mule mule wanashirikiana na Hamasi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hamas wa Yanga na M23 wa Yanga wanashirikiana na hawa Wagoma wengine hawa wa Makolo wa Madunduka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana kauli anazosema nani msemaji wa Simba, kuna chawa wetu mule Yanga, yule anatufahamisha kwa sababu yule Yanga familia zake, yule familia yule Yanga, ila sisi hatuzifanyii kazi, tunamuona kama analopoka.
Ahmed Ally. Ndio.
Yule wanamuitaga vikao mara kibao, mimi ushahidi ninao. Akiongea hiyo kauli, sikaongea hapa jana, kaongea kwamba tutahakikisha mechi zao wanasuluhu, tutafuatilia head to head mpaka wasuluhu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Ile kauli katufahamisha sisi wana Yanga. Hivyo wamemuita kikao leo. Leo walikuwa na kikao cha kumkanya maneno asiongee.
Do.
Kwa sababu gani anaanza kusema siri?
Ndio.
Siri zile ilibidi tuziseme sisi ili watu wapuuze waseme Yanga hao wanaongea hao. Lakini anasema yeye wamemkalisha kikao leo saa 3. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ninachomwambia engineer, watu watakuja baadaye moto kiwaka, mpira, watu wa mpira.
Ndio.
Si umeona timu ya Gamondi? Alipotoka Gamondi, watu walienda mpaka wapi?
Ndio.
Kwa GSM.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Waliandamana wakaenda. Watu wanamsubiri wakose tu. Litakuja kuibuka timbwili kwa GSM, kwa engineer. Mimi nakwambia mambo ya mpira hayana shukrani.
Mzee Kilinge tuna save tarehe hii tuliongea leo hii.
Wewe sevu, mambo ya mpira baba hayana shukrani, kama tumbo la kuwala.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tumbo la kualisha halina shukrani. Ukila sasa hivi unaalisha, unataka tena kula, unaalisha, unataka tena kula.
Ndio.
Ndio sasa la mpira, yani mpira usimkumbushe mtu aliyofanya yajui. Mwingine atakwambia aliojenga lile jengo kajenga nani? Unaona neno hapo?
Ndio. Sakata la Mzee Magoma linarudi sasa.
Umeelewa? Ndio maana nakwambia kauli itakuja hiyo sasa. Wewe unamwambia walichokifanya, kwani sisi hatujacheza finali miaka hiyo? Umeelewa vizuri? Watakukumbusha. Makombe yote yale 30 alibeba yeye. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Watu wataanza kudoubt. Umeelewa vizuri? Watu jinsi walivyoandaa, wameandaa waandishi wao wa habari na wameandaa wachambuzi na wameandaa wanayanga fake. Kundi la Hamas lipo, kundi la M23 24 pale Yanga Afrika lipo linefelisha mechi.
Tarajia kuyafanya ushindi tu na ubingwa tu, lakini bila hivyo, bila kupatikana ubingwa hakuna kitakachofanyika na mwisho wa siku fujo itaendelea.
Mimi nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu. Umenifuata, mmoja kuniuliza, lazima niseme ukweli. Niwalishe ndugu watazamaji na wasikilizaji kitu chenye maana.
Ndio. Ndio.
Haya maneno ninayoongea sio ya kihuni.
Ndio.
Haya maneno mimi hapa chuma cha kusini, mimi hapa mwanaharakati sana.
Ndio.
Ukinitafuta mwanaharakati anayetoa vitu vya ndani Kwa mpira, kwenye mpira sasa hivi mimi ninavyo vingi na natoa, nabomoa kimoja kimoja.
Ndio.
Kwani hivi kwa ajili gani sijai kusema? Nakuja kusema leo. Yaani mimi nina kurasa ambayo haiwezi kuisha msimu huu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani nina ushahidi. Mimi nina watu wangu wananipa vitu vyenye ushahidi na mpaka voice note, picha, video nini nakaa navyo.
Ndio.
Afu nabomoa kidogo bu, afu natulia kama mpuuzi vile. Umeelewa? Na ndio maana hata jemedali nikipanga nimchambue yule.
Ndio.
Nimchambue kweli kweli yule mpaka nguo yake ya shule aliyokuwa anavaa kiatu aina gani, mimi namchambua. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kipindi kwa sababu mimi kwao kidogo nilichukua ndugu yake.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hiyo nitaongea siku nyingine hiyo.
Ulimchukua ndugu yake.
Nilichukua ndugu yake ndio ugomvi mimi na yule uwe nani.
Leo basi usimalizie.
Umeelewa vizuri? Tunarudi katika pointi yetu.
Ndio.
Ili ifanyike nini? Tubebe kombe. Tena kombe lenyewe sio NBC, nani CRB.
Ndio.
Tubebe hili.
Sawa.
Ndo tubebe hili kombe, ndo injinia sasa atasalimika kutukanwa, atasalimika maneno kuchambuliwa, atasalimika yule kila idara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu msimu huu kasajili kaongeza vyuma. Umeelewa vizuri? Yani manake havijalipa mpaka sasa hivi. Watu wamekaa. Wanaefelisha injinia, wanamfelisha ila watu wanashindwa kuongea tu. Mimi nakwambia kuna watu wanao karibu kabisa ndo wanambomoa injinia. Mimi nakwambia.
Do.
Kuna watu wanaokaribu kabisa, mimi mzee wa za ndani kabisa hizo. Siongee kwa kugombanisha. Naongea ili jambo hili. Kuna watu injinia wanamfelisha pale, wanataka kuwasha moto baadaye. Timu hii nisikilize vizuri.
Ndio.
Nisikilize, familia nisikilize.
Nakusikiliza vizuri.
Hii mic si imenifuata mimi.
Nakusikiliza vizuri sana. Wewe, yani imekuja kwa ajili yako wewe.
Si imekuja hapa, mimi ndo nisikilize.
Ndio. Na hapa tupo kwenye utawala wako.
Mimi nataka nikwambie jambo moja.
Ndio.
Injinia kwa sababu wanataka wankorofishe asibebe kombe ili Simba watulie vizuri msimu ujao. Sio, unaelewa vizuri?
Oh.
Ili Simba watulie vizuri.
Ndio.
Simba nguvu anaipata wapi? Anaipata TFF na kundi la Hamas na kundi la M23 lililokuwepo wapi? Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake ndio yuko pale, wameshirikiana, wanapewa dongonono kama alipewa Gamondi hela.
Ndio. Ndio. Oh.
Mpaka tunakuja kujua mzunguko unaenda kukaribia na Champions League. Yaani milioni 50 masiara.
Ah, sio masiara. Sio masiara.
Maana yake anatafuta ili Simba ikae sawa, lazima abebe kombe. Ili Simba isitukanwe, lazima abebe kombe msimu huu.
Ndio.
Ili injinia na yeye akae sawa, lazima abebe kombe msimu huu. Ili pasivurugike.
Wanasema sawa, ili pasivurugike. Mzee wa Kilinge, shukrani sana. Lakini wanasema kikulacho kinguoni mwako ndicho ambacho anachomaanisha mzee wa Kilinge kuhusiana na Yanga. Ili mambo yawe mazuri, basi tuchukue kombe tu, wachukue kombe tu wana Yanga Afrika. Hicho ndicho ambacho anachomaanisha mzee wa Kilinge, ni ushindi tu na si kitu kingine. Vinginevyo leo ametufungulia kurasa nyingine kabisa kuwa kuna M23 wa Yanga, kuna waasi wa Yanga. Jamani, haya mambo tulikuwa tuyajua, najua sehemu moja tu Nyavuni TV. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.